Waraka wa Paulo kwa Wakolosai uliandikwa katika mojawapo ya vipindi vingi ambavyo Mtume Paulo alifungwa gerezani kwa ajili ya kumtangaza Yesu kama Bwana aliyefufuka. Na kundi lililoandikiwa waraka huu ni kundi la watu ambao Paulo alikuwa hajawahi kukutana nao, ambao walikuwa wameunda jamii ya kanisa ambayo hakuwa ameianzisha. Kanisa hili la Kolosai lilianzishwa na mfanyakazi mwenza wa Paulo anayeitwa Epafra, aliyekuwa mwenyeji wa mji huo. Na Epafra alikuwa amemtembelea Paulo gerezani hivi karibuni na akamwarifu jinsi Wakolosai wanavyoendelea vizuri kwa ujumla. Lakini pia alitaja baadhi ya mashinikizo ya kitamaduni ambayo yalikuwa yanawatia katika majaribu ya kumwacha Yesu. Kwa hivyo Paulo aliandika waraka huu kuwahimiza Wakolosai washughulikie masuala ambayo Epafra alikuwa ameibua na kisha kuwapa changamoto kujitolea zaidi kwa Yesu. Muundo wa waraka huu na mtiririko wake wa mawazo ni rahisi kufuata. Sehemu ya mwanzo inamwangazia Yesu kama Masihi aliyeinuliwa. Kisha Paulo anaendelea na kuonyesha jinsi mateso aliyopata gerezani ni kwa ajili ya Yesu aliyeinuliwa. Alafu anazungumzia mashinikizo yanayowatia Wakolosai katika jaribu la kumwacha Yesu. Baada ya hayo, anaangazia namna mpya ya maisha ambayo ufufuo wa Yesu umewawezeshea. Basi waraka huu unaanza na sala mbili. Paulo kwanza anamshukuru Mungu kwa sababu amepata habari kutoka kwa Epafra kwamba Wakolosai wamekuwa waaminifu kabisa kwa Yesu, wakionyesha upendo kwa Mungu na majirani wao. Yote hayo kwa sababu ya tumaini walilonalo katika uumbaji mpya ambao Yesu amepanga. Kwa hivyo anawaombea wakue katika hekima na maarifa yao kumhusu Yesu. Kisha Paulo anaweka shairi hapa kuwasaidia Wakolosai na sisi kufanya hivyo. Shairi hilo ndilo kiini cha sura ya kwanza, shairi linalomhusu Masihi aliyesulubiwa na aliyeinuliwa. Lina beti mbili sambamba na limejaa lugha na taswira kutoka vitabu vya Mwanzo na Kutoka na Zaburi na Mithali. Ubeti wa kwanza unaangazia jinsi Yesu ndiye picha halisi ya Mungu. Katika yeye, sifa kamili na kusudi la Mungu vimewekwa ndani ya mwanadamu. Yeye ndiyo mzaliwa wa kwanza, ambacho ni kirai cha Agano la Kale kuhusu hadhi ya kifalme ya Yesu juu ya uumbaji wote. Anashiriki utambulisho wa Mungu mmoja wa kweli ambaye ndiye muumbaji, na kupitia yeye uhalisia wote, nguvu na mamlaka zote za kiroho na za wanadamu zimeumbwa. Na katika Yesu Masihi ndipo tunapomgundua mwanzilishi na mfalme wa uumbaji. Kwa hivyo, katika ubeti wa pili tunagundua kwamba yeye pia ndiye anayeleta uumbaji mpya. Yeye ndiye kichwa cha mwili mpya, mfano unaomaanisha watu wa Yesu ambao ni wanadamu wapya, na uzima wake wa ufufuo ni mfano wa wanadamu hao wapya. Ndani yake unakaa uwepo wa utukufu wa hekalu la Mungu. Na basi ni kupitia kifo cha Yesu na ufufuo wake ndiyo Mungu amejipatanisha na wanadamu na nguvu zote za kiroho na uumbaji wote. Ni shairi la kuvutia na Paulo ataendelea kulirejelea kadri anavyozidi kuandika waraka huu. Kwanza, anaonyesha jinsi ukweli wa shairi hili unavyobadilisha hali ya kuteseka anayopitia gerezani. Anaadhibiwa kwa kutangazia ulimwengu wa Kigiriki na wa Kirumi kuwa Yesu ndiye Bwana aliyefufuka na mfalme wa wote. Na kwa hivyo anafikiria kwamba mateso yake si ishara ya kushindwa, ni namna yake ya kushiriki katika mateso ya Yesu kama kitendo cha upendo. Kwa hivyo mateso yake ni sababu ya kuwa na furaha. Amefungwa gerezani kwa ajili ya habari ya kushangaza kwamba Masihi aliyefufuliwa wa Israeli anajenga familia mpya yenye makabila mbalimbali na zaidi. Sawa na jinsi utukufu wa kiungu ulikaa ndani ya Yesu, ndivyo Yesu anakaa ndani na miongoni mwa familia yake ya kimataifa. Au kama Paulo anavyosema, Masihi ndani yenu, tumaini la utukufu. Kisha Paulo anazungumzia mashinikizo ya kitamaduni yanayowatia Wakolosai katika majaribu ya kumwacha Yesu. Walikabiliwa na mchanganyiko wa dini ya kimafumbo ya kuabudu miungu wengi pamoja na shinikizo la kufuata sheria za Torati. Wakristo hawa wapya wote wamekuwa wakiabudu miungu mbalimbali wa Kigiriki na Kirumi waliotawala nyanja tofauti tofauti za maisha ya wanadamu. Na wengi wao walimjumuisha Yesu kama mungu mwingine mmojawapo wanayeweza kumwabudu. Pia kulikuwa na shinikizo kubwa kutoka kwa jamii ya Wakristo Wayahudi kwamba Wakristo hao wasio Wayahudi wakamilishe kujitolea kwao kwa Masihi kwa kufuata sheria zote zinazopatikana katika Torati. Hususan anataja kula chakula cha koshar, kuzingatia siku takatifu na tohara. Tatizo hili linafanana sana na lile aliloshughulikia katika waraka wake kwa Wagalatia. Kwa Paulo, kukubali kushawishiwa na yoyote kati ya majaribu haya ni kulegeza msimamo na kushindwa kuelewa kuwa Yesu ni nani hasa na kile alichokifanya kwa niaba yao. Wakolosai walikuwa wakiishi kwa kuogopa nguvu za kiroho na roho za asili za dunia kama Paulo anavyoziita. Lakini Yesu alishinda nguvu hizo kupitia kifo chake na ufufuo wake. Aliwaweka Wakolosai huru kutoka kwenye majukumu yoyote yatokanayo na roho hizo. Kwa njia hiyo hiyo, Yesu alitimiza kwa niaba yetu sheria zote za Torati, ambayo kamwe haikuwa na nguvu ya kubadilisha moyo wa mwanadamu wenye ubinafsi. Na kwa hivyo, kile ambacho Yesu alifanya katika maisha yake, kifo chake na ufufuo wake hakina upungufu wowote. Hakihitaji kuboreshwa kwa kufuata sheria. Yeye ndiye uhalisia uliokuwa unaashiriwa na sheria zote za Torati. Badala ya sheria, wafuasi wa Yesu wanabadilishwa na nguvu ya ufufuo wake, ambalo ndilo jambo analokwenda kuliangazia. Kumfuata Yesu kunamaanisha kujiunga na jamii yake ya wanadamu wapya, kwa sababu maisha yao sasa yameunganishwa na maisha ya Yesu aliyefufuka. Na hiyo ndiyo sababu Paulo anawapa Wakolosai changamoto za kufikiria mambo yaliyo juu, ambapo Masihi ameketi au anatawala akiwa katika mkono wa kuume wa Mungu. Sasa hapa Paulo hamaanishi wafikirie jinsi siku moja watakavyoondoka duniani na kwenda mbinguni. Badala yake anamaanisha kwamba mbinguni ni mahali pa kiungu ambapo Yesu anatawala sasa juu ya uumbaji wote, na kutoka hapo siku moja atarudi hapa duniani kubadilisha vitu vyote. Au kama anavyosema Paulo, Masihi atakapofunuliwa ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Kwa hivyo Paulo anawapa changamoto ya kuishi sasa hivi kama wanadamu wapya watakaokuwa baadaye. Anatumia taswira ya utu wao wa kale unaodhihirishwa kwa maadili potovu ya kingono na mazungumzo maharibifu. Kwa Wakristo, utu huo wa kale ulikufa pamoja na Yesu na umebadilishwa na utu wake mpya ambao unadhihirishwa kwa huruma na ukarimu na msamaha na upendo. Na jamii hii mpya ya wanadamu haina mipaka ya ulimwengu wetu wa kikabila na kijamii. Ili kujenga, kwa maneno ya Paulo, jamii ya watu ambapo hakuna Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mtumwa wala aliye huru, bali Masihi ni yote na katika yote. Kisha Paulo anachukua mtazamo wa kimatendo na anaonyesha Wakolosai jinsi jamii hiyo mpya ya wanadamu inavyoweza kuonekana ikiwa katika kaya ya Kirumi ya karne ya kwanza. Familia ya Kirumi ya enzi hiyo ilikuwa ni taasisi yenye uongozi wa kimabavu kwa kiwango kikubwa, ambapo mume alikuwa na mamlaka ya kuamua uhai na kifo juu ya mke na watoto na watumwa wake. Familia ya Kikristo haifuati mtindo huo. Katika familia ya Kikristo, Yesu ndiye Bwana halisi, na kwa hivyo katika Bwana mke anamruhusu mume wake kuwajibika kwa ajili yake, na mume naye anahitaji kuwajibika kwa Yesu kwa kumpenda mkewe na kuuweka ustawi wa mkewe kabla yake mwenyewe. Katika nyumba ambayo Yesu ni Bwana, watoto hawachukuliwi kama watu wasio na maana, bali wanatakiwa kukomaa na kuonyesha heshima, na wazazi wanapaswa kuwalea watoto wao kwa subira na kwa kuwaelewa. Wakristo ambao ni watumwa wanapaswa kuwaheshimu mabwana wao wanadamu, hasa kwa sababu hao sio mabwana halisi, ni Yesu ndiye Bwana halisi. Na Wakristo ambao wanamiliki watumwa wanapaswa kuelewa kwamba mtumwa huyo si mali yao, bali ni mshiriki mwenza katika mwili wa Yesu ambaye anapaswa kuheshimiwa na kukumbatiwa kwa upendo. Paulo anajiweka katika hali ya hatari sana hapa. Anabadilisha taasisi ya msingi zaidi ya Kirumi kwa kumweka Yesu atawalaye kwa upendo wake wa kujitolea kama kiini cha taasisi hiyo. Na ingawa Paulo hatangui kikamilifu muundo wa familia ya Kirumi, Masihi aliyeinuliwa anahitaji familia hiyo ibadilishwe kabisa, kiasi cha kuifanya isiweze kutambuliwa kwa urahisi na Mrumi yeyote anayeishi Kolosai. Unaweza kuona jambo hilo kwa uwazi zaidi katika hitimisho la waraka huu. Baada ya kusema anahitaji maombi, Paulo anaelezea jinsi ya kutumia maagizo hayo kuhusu watumwa na mabwana wa Kikristo. Tunagundua kwamba Tukiko ndiye aliyebeba na kuwasomea Wakolosai waraka huu, na ameambatana na Onesimo ambaye alikuwa mtumwa wa zamani wa Mkristo wa Kolosai aitwaye Filemoni. Na tunagundua kutoka kwenye waraka mwingine aliyoandikiwa Filemoni kwamba Onesimo alikuwa ametoroka kutoka kwa bwana wake. Hilo lilikuwa kosa lililostahili adhabu ya kufungwa gerezani. Lakini Paulo anaomba kanisa lote limsalimie Onesimo kama ndugu mwaminifu na mpendwa katika Bwana. Na katika waraka wa Filemoni, Paulo anamwarifu Filemoni kwamba anapaswa kumpokea Onesimo si kama mtumwa tena, bali kama ndugu. Ongea kuhusu kuhitimisha barua hii kwa kishindo. Basi katika waraka kwa Wakolosai, Paulo anatualika kuona kwamba hakuna sehemu ya maisha ya mwanadamu ambayo haijaguswa na utawala wa Yesu aliyefufuka, mwenye upendo na unaoweka watu huru. Mateso yetu, majaribu yanayotukabili ya kulegeza msimamo, maadili yetu, masuala ya mamlaka katika familia zetu, hayo yote lazima yaangaliwe upya na yabadilishwe. Tunaalikwa kuishi wakati huu kana kwamba uumbaji mpya kweli uliwasili wakati Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika waraka kwa Wakolosai.